Uzoefu wangu nimemuona karibu safari kama tano. Haja yake ni kuunganisha watu na mkuu wa wilaya. Anapozungumza unasikia kwamba anatafuta umoja wa watu kuwa wamoja. Na sisi sasa tuongeze hapo, tuwe wamoja. Wazee wa Bukoba Manispaa tuwe wamoja. Usiwe mwanakamati tangu leo. Mimi nyote nawaita waheshimiwa, nyote mko waheshimiwa. Wanasema ukitaka heshima, ukitaka heshima uheshimike, hata ukiwa kiongozi. Ukitaka heshima uwaheshimu waliokufanya kuwa na heshima. Ukiwa na heshima, heshima inafikisha mtu mbali. Tena haina gharama, haina gharama kusalimiana na mtu. Kuna masalimiano ambayo ni ya malezi. Ukisalimiana na mtu mkapeana mkono, mtu unaona anaweka wa pili kuja kukusalimu, ni mojawapo ya heshima, si ni hivi? Lakini mtu anakupa mkono hivi, anaweka mkono wa mwingine, ni heshima ya malezi. Basi huko nitoke, lakini kwa kushukuru kabisa kabisa, mkipata kiongozi ambaye anataka kuunganisha watu, tunamshukuru mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, wanapigana na jambo hilo, na kweli kama mmeshahudhuria mikutano yao, hata mwenezi, hata katibu nimeshamuona kwenye mikutano. Kikubwa ni kuunganisha watu. Wakishaungana wote wakasema hili liwe hivi, hili liwe hivi, bila kuparaganyika, watano kwenda huku na watano kwenda huku, ukawaunganisha wakaitikia kitu ambacho mnataka kufanya. Ni nuru, ni mafanikio, ni mafanikio makubwa kuliko kusikia mparaganyiko katika kikundi fulani, mparaganyiko katika watu fulani wanaofanya kazi kwa pamoja, inakuwa ni mbaya. Kama alivyotangulia katibu kushukuru kwa mambo ya miradi, na mimi hapa nilikuwa nimepanga, lakini akanitangulia. Shukrani anazoziweka ni sawasawa na za kwangu nilivyotazama kwenye maandishi yangu. Shukrani zote ambazo amesema za miradi mitano hii ameongeza wa sita. Kweli madiwani hawa nao, mimi nimekuwa diwani, nasema kazi ambayo nimeifanya, lakini madiwani hawa nao wanafanya kazi. Kwa sasa hivi. Huku nyuma tulitoka tunasema soko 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 hili alikusemwa leo, soko hili ndugu katibu, soko hili alikusemwa leo, limesemwa zamani sana, lakini sasa kilele kimefika. Sasa tunasema kutengeneza soko. Soko hili ina miaka karibu ya 20. Madiwani wanaokuja wanaliacha, lakini kauli moja tunasema kujenga soko. Lakini kwa sasa nawapongeza, kilele kimefika, mmetufikisha mahali pazuri. Maanake pale sokoni wote wameitikia kufanya nini? Bwana Kambuga, unakumbuka wakati ule ulipokuwa unagusa soko ni kama paka na panya. Ulipokuwa unasema watengeneze soko, unakumbuka Bwana Kambuga, watengeneze soko. Ukienda kupita sokoni uliokuwa unasalimiana nao Unaona na kusalimu wanafanya hivi wafanya biashara. Lakini kwa sasa imefanyika kazi nzuri kwa madiwani hawa kuwafikisha kilele cha kukubaliana kwamba tuame soko lijengwe. Nawashukuru. Nawashukuru sana. Pale msione ni kitu kidogo kufundisha watu wakakubali, kuambia watu wakakubali kauli, wakakubali kauli kwamba kweli soko lijengwe. Mpaka sasa ukifika sokoni kila mtu anasema soko lijengwe, anasema soko. Mimi nimeshapita na kuambia kufundisha watu kuwafikisha hapo si kazi ndogo, si kazi ndogo. Na kushukuru meya, na washukuru madiwani, mmefanya kazi nzuri ya kuwafanya watu kuwa pamoja, wakazungumza kitu hiki kwamba soko lifanye nini, lijengwe, ambako ulikuwa wimbo wa nyuma, soko lijengwe, soko lijengwe, soko lijengwe. Lakini sasa tumefika kilele cha kufikisha kwamba soko lifanye nini, lijengwe, na watu wakakubali. Hawakwenda kwa nguvu, hawakwenda kwa nini. Kila mtu unaona anasema kwamba soko lijengwe, tuje tuingie mahali pazuri. Mbunge sina la kusema, hakuna asiyeona. Unajua, nimeshawaita wastaarabu, kuwaita wastaarabu. Kwa hiyo mstaarabu kila kitu kwaka nakiona kwamba hapa pafanywe usafi, hapa papaliliwe, hapa pawekwe hili. Nyie ni watu wa kuona, mna vision ya kuona mbele kuna nini. Mbunge naye ni kiungo cha madiwani. Mbunge ni kiungo cha madiwani. Kwa hiyo mbunge na madiwani mahali ambapo wametufikisha si pabaya. Ubaya ungelikuwa unaonekana wakati unapita kwenye tunaposema ubaya, kwenye tunaposema ujaribu kutembea pale usikie watu wanasemaje. Ukisema kitu kikaitikiwa, basi shukuru Mungu. Ukisema kitu kikaitikiwa, watu wakasema kauli moja, umshukuru Mungu. Hapo bado niko kwa madiwani, wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kwa kufikisha watu kusema kauli moja ni kazi kubwa. Mimi nimesema nimekuwa diwani, lakini najua ugumu wake na urahisi wake. Najua unasikia namuita Bwana Kambo, ninayeyasema hapa anayajua yote. Tulitoka wapi, tuko wapi, tunakwenda. Mwaishiboke omuntu wena wena omuwe mayo agire kika, agire omwoyo. Basi utajua baadaye. Omuntu omugize mayo agire omwoyo, akore bindi, akore alete bindi, alete bindi, alete bindi, alete bindi. Kyonka omuntu kai kukora tali kusiimwa, yakora toli kusiimwa, noshoka nomukaseta ma mwaishiboka. Ekyo ninkigamba nk'abazee ba Bukoba mjini. Mwambie wazee wa manispaa wanakushukuru kwa kazi nzuri ambayo unafanya ya maendeleo ya Bukoba. Moja, moja. Tena mwambie wazee wameshukuru kuwa kiungo kimoja na madiwani kutufanyia maendeleo. Enanka ya Gubendwa, mbazi wa Gubendwa, si ni ujumbe utafika kwa hawa? Ujumbe utafika basi kwa Kumshukuru wewe ni mtu mbaya kama mjui. Hata watoto nyumbani wakichanja kuni wakazileta, unasikia useme mwakora, unawapa imani ya kujua kwamba Jumamosi tusipokwenda shule tena twende tuchanje kuni. Hata unaweza kuwapa kazawadi kidogo. Tena zawadi hiyo inawachukua kila Jumamosi. Utaona mambo yatakavyokwenda. Utaona kila Jumamosi wanapokosa kwenda shule, utaona watakavyokuwa wanafanya kazi kabisa. Chonka omuntu kakora otamugirize mayo. Iwe nko muntu nakurabaho nokora otyo ogutyangiza amayo. Iwe mwenyewe iwe nokora empite yakujwire kyonka nogamba oti oguyanda bawusatangirize mayo.